Leo mpo kwenye mahusiano na kufanya uache kwenda kanisani, akikuoa si atakufanya uache kupumua. Hilo penzi lenyewe linaishi kwa sababu wewe ndio unaling'ang'ania, unalitunza kwa nguvu zako zote. Imagine, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Huo moyo unaompa mtu umeutoa wapi wewe? Nilimpa moyo wangu, nilimpa moyo wangu. Aliyekwambia una haki ya kutoa moyo wako ambao ushampa Mungu ni wa Mungu. Kwa hiyo unamwambia Mungu, naomba uniazime kidogo moyo kwa sasa, kuna mtu anauhitaji mahali. I give you my heart. Watu ambao wameshindwa kutunza mioyo yao wenyewe, wewe unawapa na moyo wako wa ziada, wakiugeuza kitenesi, moyo unauma hivi mpaka unashindwa hata kuabudu. Utaachaje kuuma? Nitakupa muda wangu moyo, nitakupa hela zangu moyo. Moyo wangu mwenyewe mi sina, nishampa Yesu. Mioyo ya watu wengi ni mitupu, ndio maana kila saa anahangaika, utoe hapa aupeleke hapa. Hayo majaribio yote yanatakiwa wewe ameshakwambia kwamba hicho unachokitafuta labda hakiko kwa watu. Ungekuwa umeshakipata, unakitafuta kwa wanadamu ulichotakiwa kukitafuta kutoka kwa Mungu. Hawatakupa, hawana. Hamna mtu atakupa wewe amani. Amani ni ishu ya wewe na Mungu. Usitegemee kutoka kwa watu unayotakiwa uyatarajie kutoka kwa Mungu peke yake. Unawaonea hao watu kwanza, hawawezi kukupa. Tosheka na Mungu, moyo wako ushibe. Watu tunatakiwa tuhusiane nao kwenye ziada ya upendo ambao tunaupokea kutoka kwa Mungu. Anatupenda na tumetosheka na ile ziada ya upendo tulionao, ndo tunawagawia na watu.